Miongoni mwa video ambayo imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hiyo video ambayo inaonyesha ajali ya meli Kongo ambayo zaidi ya watu 50 wamefariki dunia na wengine hawajulikani waliko baada ya meli iliyokuwa imewabeba kupinduka katika ziwa Kivu mashariki mwa nchi ya Kongo siku ya tarehe 3 mwaka 2024 Oktoba, ambapo hadi leo maiti ni zaidi ya 20 zilikuwa zimeopolewa na unaambiwa meli hiyo ilibeba watu zaidi ya 150. Sasa taarifa ya kusikitisha kabisa ambayo imetokea huko nchini Kongo, na haya ni baadhi ya maoni ya Watanzania wakitoa pole na kusikitika kwa kile kilichotokea huko nchini Kongo. Moja kati ya wadau wameandika na hawa waliokuwa wakirekodi walikuwa wapi kuokoa jamani? Ehe, mtu mwingine anaandika haiwezekani kwenda tu kukulupuka, wengine hawajui kuogelea. Nafikiri amemjibu huyo dada. Mtu mwingine amekuja kuandika hawa waasi wa kina nani wanawapa nguvu, hawaoni huruma hawa raia maskini, da wasingeziba njia pengine isingetokea haya yote. Na kimsingi ajali hiyo imetokea kwa sababu njia unaambiwa ni moja tu, njia nyingine imeshikiliwa na waasi. Mtu mwingine ameandika so sad, raha ya milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani, amina. Mtu mwingine ameandika nikiona hivi naogopa kurudi kwetu Ukerewe jamani, Mungu wa rehemu Kongo. Mtu mwingine ameandika mita 200 tu jamani, na wamefariki watu wote hao. Uokoaji bado ni mtihani sana katika bara hili la Afrika. Mtu mwingine ameandika poleni kwa wote mliopoteza ndugu jamaa na marafiki, Mungu awatie nguvu. Mtu mwingine ameandika Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi jamani. Mtu mwingine ameandika poleni sana, Mungu awatie nguvu. Kuna rafiki yangu kafiwa na watu watano kwenye hiyo meli. Ehe, sawa. Mtu mwingine ameandika hivi mjue baadaye Kongo kutakuwa hakuna watu jamani. So sad. Mtu mwingine ameandika kuna wengine walikuwa ndani ya meli iliyopata ajali wakiwa wanajirekodi. So sad kabisa. Ehe, sawa. Mtu mwingine ameandika ila binadamu hawa Tanzania tunapenda sana kuhukumu. Hivi mnadhani kila mtu anajua kuogelea? Oh, aliyekuwa na rekodi baada ya okoe. Sio wote wana uwezo wa kuogelea. Pia tujue kutofautisha kati ya kuogelea kwenye swimming pool na maji ya bahari au ziwa. Ni vitu viwili tofauti. Pia tujue kuokoa mtu sio kazi ndogo. Hivi mtu ashaanza kunywa maji, ukiingia kwa pupa unakufa wewe, kwa sababu anakuaga na nguvu, sio mchezo. Anaweza kukuzamisha wewe alafu yeye akakupandia akapona. Kazi nyingine tumwachie Mungu. Everything happened for reasons. Huyu nafikia na wajibu wale ambao wanasema hao wanaorekodi walikuwa wapi kwenda kuokoa. Mtu mwingine ameandika kifo cha maji kina maumivu makali sana, poleni sana huko nchini Kongo. Sasa haya ni baadhi ya maoni na vilio vya Watanzania wakionyesha kuguswa kwa kile kilichotokea huko nchini Kongo. Asante. Hii ni VOT Media, tumechangamka.